Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, karibu sana zaidi ya sana katika kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama ilivyo kawaida, basi studioni unakuwa nami naitwa Nor Isa wa Suleiman, pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kamata kidole chako chochote ukipendacho, ikiwa kama ni kidole kidogo ama kidole cha pete ama kidole cha kati ama kidole cha shahada ama kidole gumba. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakueleza basi wiki yako iko vipi. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Tunaanza na utabiri wa wiki hii kuhusu utabiri wako wa vidole. Kwa hiyo shika kidole chako katika vidole vyako vitano vya mkono wote wa kushoto au wa kulia, au unaweza usishike kidole chochote, alafu nikakupa utabiri wako wa wiki hii kukuelezea kitu gani ambacho kitakachokutokea katika wiki hii ambayo itakayoanza leo na siku 7 zinazokwenda. Sasa kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba jitihada zako ndizo zitakazokufanya kufanikiwa kirahisi. Kwa hiyo utakapojituma sana ndio utakapoweza kupata mafanikio kirahisi. Kazi nyingi nzito na ahadi zisizotekelezeka basi zinaweza zikawa kikwazo. Kazi nyingi ambazo utakazokuwa nazo nzito na ahadi ambazo haziwezi kutekelezeka zinaweza zikawa kikwazo kwa upande wako. Lakini vile vile usisumbuke wewe mwenye kushika hicho kidole kidogo na mambo madogo madogo yanayoendelea kukupotezea muda. Ni wakati wa kuangalia mbele. Angalia mbele au shughulika na yale ambayo yanayohusika na wewe kwa hivi sasa, kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba vikwazo katika wiki hii havitakosa. Hutakosa vikwazo katika wiki hii na vitakuandama sana. Kwa hiyo uwe mwangalifu sana katika mambo yako. Lakini wiki hii unaweza ukajikuta wale uliowategemea, watu wote ambao ulikuwa umewategemea, nao wakakuweka kwenye wakati mgumu. Kama ulimtegemea mtu aidha katika masuala ya kipesa au mambo ya kikazi, basi mtu huyo akakuweka katika wakati mgumu. Lakini usiendekeze mambo makubwa. Usiendekeze mambo makubwa, kwani unaweza kujikuta ukiingia kwenye matatizo na kuweza kupata hasara. Mambo makubwa kama biashara kubwa, mishughuliko mikubwa, usiendekeze sana. Unaweza kujikuta ukiingia katika matatizo au ukapata hasara. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati ambacho ndio hiki kirefu kuliko vyote, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki njema sana kwako. Hii ni wiki njema sana kwako, lakini punguza uwezo wako wa kuongea. Unaongea sana wewe. Kwa hiyo jaribu sana kupunguza uwezo wako wa kuongea, kwani kuna dalili ya kutoa kauli ambayo itakayowachukiza watu wengine. Kuna dalili katika maongezi yako ukatoa kauli, kauli hiyo ikawachukiza watu wengine. Familia yako au familia yenu inaweza ikakumbana na tatizo litakalowashtua wote. Na nikisema kushtua wote sio lazima iwe kifo. Inaweza kuwa mmoja wenu akapoteza kazi au akapata matatizo ya kuugua. Kwa hiyo familia inaweza ikapata matatizo ambayo yakawashtua wote. Sasa wewe ambaye ulioshika kidole cha kati, kwa vile ndio kiongozi au mmoja katika wanafamilia, unatakiwa uwe na msimamo na waweke wenzako katika hali ya kukubali yote ambayo yatakayotokea. Kwa hiyo waweke wenzako katika kukubali yale hali yote ambayo yatakayotokea. Halafu vile vile shughuli zako zinaweza zikakumbana na dosari. Shughuli utakazokuwa unafanya katika wiki hii zinaweza zikakumbana na dosari. Kazi zako nyumbani pia zinaweza zikakwama na kukupotezea matumaini. Kwa hiyo usikate tamaa katika kile ambacho utakachokuwa ukikifanya. Kwa hiyo jitahidi, endelea kuwa na mambo hayo na mambo yatakwenda katika hali nzuri sana. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie tu kwamba tafuta njia za kukusaidia au za kukusaidia wewe katika mambo yako. Tafuta njia nyingine za kuweza kukusaidia katika mambo yako. Marafiki, majirani wa karibu wanaweza vile vile wakatoa mchango mzuri. Kwa hiyo jaribu kumwendea rafiki yako au jirani yako wa karibu, anaweza akatoa mchango mzuri katika kile ambacho unataka kufanya. Lakini kipato chako kinaonekana kwamba kitapotea bila ya kujua. Uwe makini sana, kwa sababu kipato chako kinaweza kupotea bila kujua, na ni wakati wa kuwa makini ili kuokoa kile ambacho kitakachosalia. Kama kilichosalia, basi jaribu kukiokoa hicho ambacho kitakachosalia. Kwa hiyo kama ikiwa unafanya biashara au unafanya mishughuliko yako, basi ujue kwamba hayo mambo yanaweza yakakutokea. Kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba fanya uchunguzi wa mambo unayoyatilia mashaka. Kama una jambo unalitilia shaka, basi jaribu kulifanyia uchunguzi jambo hilo. Lifanyie uchunguzi, lichunguze kwa makini sana na utaona manufaa yake yatakavyokuwa. Na usiwe mbali na wale wanaoweza kukupa msaada. Ukijua kama mtu anakupa msaada au anaweza kukupa msaada, basi usiwe mbali naye, kuwa naye karibu ili uweze kupata msaada wake. Lakini hii ni wiki ambayo utafanikiwa baada ya muda mrefu wa kusumbuka.
Umeshasumbuka sana, umeshahangaika sana, lakini wiki hii nikwambie tu, nikupe habari nzuri, ni kwamba ni wiki ambayo utafanikiwa baada ya kusumbuka kwa muda mrefu sana. Natumia kile ambacho utakachokipata kwa kuwahudumia na wengine. Kwa hiyo utakachokipata katika wiki hii tumia kwa kuwahudumia na wengine. Na kama ikiwa hujashika kidole chochote katika mkono wote, basi nikwambie tu kwamba ni kipindi cha kuwa mwangalifu sana. Hiki ni kipindi cha wewe kuwa mwangalifu sana. Faida utakayopata usiifanye kubweteka nayo. Utapata faida, lakini faida hiyo ukiipata usibweteke nayo hiyo faida, au kufanya dharau kwa watu wengine ambao labda unaona kwamba hawana kitu. Kwa hiyo jaribu sana kuwa makini katika hayo. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako wa wiki hii, na ni wiki ambayo itakuwa nzuri kwa watu wote walioshika vidole vyao, na uwe makini sana katika kile utakachokifanya na mishughuliko yako au mambo yako unayofanya yakiwa yatalenga haya ambayo niliyokueleza, basi utajikuta kwamba uko katika hali nzuri kabisa na mambo yako yatakwenda katika mpangilio unaotakiwa na mishughuliko yako itakwenda vizuri kabisa.
Na hakika umepata kusikiza mambo mengi kutoka kwake bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein. Amekujuza kila kitu kuhusiana na wiki yako. Mimi nakusihi sana uendelee kubaki hapo hapo, usiondoke wala usihamishe wala usibadilishe. Bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati yuko hapa kukujuza mengi tu. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili na marudio yake ni saa 6 siku ya Jumamosi. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, wiki iliyopita alikupa tafsiri ama maana ya ndoto na akaguza baadhi yake ya ndoto mbalimbali, lakini wiki hii anamalizia ndoto zote zilizobaki na maana yake kamili. Kila ndoto ina maana jamani, na hakika kama alikuwa hajakugusa wiki ile, basi wiki hii hakukosi. Tumsikize tupate tafsiri nzuri kabisa ya ndoto zetu. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya. Hapo tumetumia dakika 5 eh? Kama kawaida eh? Haya. Kwa hiyo tunakwenda katika hiyo ya pili, sio? Hiyo ya pili nitumie dakika ngapi? 10. Tuna dakika 10 eh? Alafu tutakuwa 15, alafu ile ya tatu ile tutakuja tutaanza nayo au si bwana? Haya. Kwa hiyo nitatumia kama hapa nitafika mpaka kwenye 15, dakika 10 eh? Haya. Ready? Haya, katika kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza mlolongo mzima wa kuzungumzia kuhusu ndoto na tafsiri za ndoto kwa ujumla wake. Kama mnafahamu, kila mtu anaota. Ukiwa kiongozi utaota, ukiwa maskini utaota, ukiwa tajiri utaota, ukiwa mgonjwa utaota, ukiwa mtoto utaota, mtu yeyote anaota. Na ndoto zinakuwa zina maana ndefu sana au zina mambo mazito sana ambayo unatakiwa wewe uweze kuyafahamu. Kwa hiyo tulianza wiki iliyopita, lakini wiki hii tunataka tuendelee na muendelezo ule wa kukufundisha namna gani ya kuweza kutafsiri ndoto yako na ukaweza ukajua ndoto inapokujia tafsiri yake maana yake nini. Na nimekuelezea kwamba ndoto ziko za aina mbili. Kuna zile ambazo zenye maana na kuna zile ambazo hazina maana. Zile zenye maana ni zile ambazo unaziota kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Kwa hiyo saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Na kwa sababu gani zinakuwa zina maana? Zinakuwa na maana kwa sababu kipindi hicho mwili unakuwa umeshapumzika na umeshamaliza kazi ya kusaga chakula. Kwa hiyo ndio tunasema ndoto hiyo ina maana. Na ndoto zisizokuwa na maana ni zile ambazo unazoziota Mapema mara unapolala, ukiingia kitandani tu ukalala, basi unaota ndoto pale inakuwa haina maana. Au unazoota ukiwa na matatizo, kwa mfano unaumwa au unaugua tumbo, hiyo inakuwa haina maana. Au ukiwa umelala sehemu yenye kelele nyingi kama vile ngoma au disco, au umelala katika chumba ambacho chumba hicho kina joto jingi, basi au ukiwa umelala wewe mwenyewe umelala vibaya, basi ndoto hiyo inakuwa haina maana. Na ya nne au aina nne ni ndoto ambazo unazoziota ikiwa chumba chako kuna television au radio au chochote kile ambacho kina influence ile ndoto, inafanya ule mwendelezo wa ndoto uende katika ile. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni ndoto ambayo haina maana. Sasa vile vile kuna mfano mmoja ambao nataka kukupa hapa wa ndoto, tafsiri za ndoto kwa ujumla wake. Sasa nilisema katika wiki iliyopita kwamba ukiwa unaota kitu chochote chenye ncha kali, kwa mfano kama kisu au panga au shoka au msumari au sindano au jamii ya vitu hivyo, basi ndoto hiyo inaashiria wewe kupata habari mbaya za kifo au kufungwa au ugonjwa au kufukuzwa kazi au kuibiwa au kutapeliwa au habari ya moto. Ndoto ambazo utakazoziota ncha kali, kwa mfano mtu kashika kisu au mtu kashika shindano au mtu kashika panga au ukaliona panga katika ndoto, basi hiyo inaashiria kifo, kufungwa, ugonjwa, kufukuzwa, kuibiwa, kutapeliwa na moto. Lakini maelezo mengine ya namna gani unaweza kuiweka hiyo ndoto ukajua kama ni wewe au ni mtu mwingine yatakuja baadaye. Kwa hiyo endelea kuangalia tu. Na ukiwa unaota kitu ambacho kichafu, chenye kung'aa, kwa mfano kitu chenye kung'aa, kwa mfano nyumba iwe nyeupe au gari nyeupe, basi hiyo ni bahati nzuri au mambo mazuri, au kupata pesa au kupata mchumba au kupata safari, au ambayo safari yenyewe itakuwa ina faida kubwa, au kupata cheo au kupona ugonjwa au kuzaliwa mtoto. Kwa hiyo kitu chochote cheupe katika ndoto kinaashiria mambo mazuri ambayo wewe unayategemea au unataka kuyategemea mambo hayo. Ukiota kitu chochote kichafu kisichopendeza ambacho wewe katika nafsi yako unaona kwamba kitu hiki hakinipendezi, basi hiyo moja kwa moja ni dalili kwa muotaji kwamba utapata upinzani katika mambo yako. Katika mambo yako utapata upinzani au utapata bahati mbaya, kama kupingwa katika mambo yako, kufanyiwa fitna katika mambo yako, aidha kazini au katika biashara, au kutorokwa na mke wako au kutorokwa na mpenzi wako, au kupoteza mali au kuibiwa au kupigwa au kukamatwa na polisi, au vile vile kuweza kupata ajali. Kwa hiyo ukiota kitu chochote kichafu basi ni dalili hiyo. Kwa mfano umeota nyumba chafu, umeota miguu michafu, umeota dampo la takataka, basi hiyo yote inaashiria mambo kama hayo. Lakini ukiota unapanda juu, na wengi wanaota ndoto hizo, ukiota unapanda juu kwa njia yoyote ile, kama kupaa, kupanda ngazi, kupanda kamba, kwa muotaji hiyo ni dalili kwamba mafanikio ya kimaisha. Kwa hiyo kadri unavyokwenda juu, basi mafanikio yanakuwa makubwa zaidi. Kama ikiwa unaota kwa mfano unaota unapaa au unaota unapanda ngazi au unapanda kwa kutumia kamba. Lakini ukiota unashuka au unaanguka kwa njia yoyote ile, kwa muotaji basi hiyo inakuwa ni dalili ya kukwama au kupata pingamizi katika mambo yako. Utakwama au utapata pingamizi katika mambo yako. Kadri unavyozidi kwenda chini, basi ndio kiwango cha kuharibikiwa kwa mambo yako. Kwa mfano umetumbukia ndani ya shimo na shimo yenyewe lilikuwa refu sana, basi mambo yako yatavurugika sana. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mambo hayo. Lakini ukiota una starehe, na ndoto za starehe vile vile zina maana tofauti. Kuna ziko ambazo za bahati mbaya na kuna zile ziko ambazo za bahati nzuri. Kwa mfano ukiota unafurahia ngoma labda au harusi au tafrija au unacheza mziki uliokufurahisha, kwa hiyo kwa muotaji basi itakuwa ni dalili ya mafanikio. Kwa hiyo ni mafanikio. Kwa mfano unaota unacheza ngoma, mafanikio. Ukiota kwenye harusi vile vile mafanikio, au ukiota unafurahi ni mafanikio. Lakini kama ukiota uko katika sehemu hizo ambazo ni za starehe, lakini hufurahii yale ambayo yanayoendelea, basi hapo ni dalili ya kupata bahati mbaya. Kwa mfano una huzuni, uko katika ngoma lakini wewe una huzuni, ambayo ni sehemu ambayo unatakiwa ufurahi, lakini una huzuni, basi hiyo ni dalili ya kupata bahati mbaya. Au ukiota uko katika sehemu kama hizo halafu huna furaha, basi hiyo ni dalili ya wewe kupata bahati mbaya. Ndoto zingine zinaendana kulingana na mazingira. Kwa mfano ukiota kabati limejaa, maana yake mambo yako yatakuwa mazuri. Kama pesa zitaongezeka, kama ugonjwa utapona, kama safari itakuwepo na kazi utapata au kama cheo utapata. Kwa mfano kabati limejaa au nyumba imejaa. Lakini ukiota kabati tupu halina kitu, maana yake mambo yako wewe muotaji yatakuwa mabaya, ulionayo yatapotea, unaweza ukaibiwa, unaweza ukatapeliwa, unaweza kuumwa na mambo mengi kama hayo. Na kama ilivyokuwa ndoto hizo, kuna ndoto zile zinazohusiana na maji. Kwa mfano ukiota maji yametulia ni dalili ya mafanikio na bahati nzuri.
Utulivu wa mambo, kama ni kesi basi kesi itakuwa ina utulivu na utashinda, anayekudai atatulia na utawashinda maadui. Lakini ukiota maji yenye mawimbi, mawimbi mawimbi yale katika maji, basi inaashiria ugumu wa mambo na matatizo, na utapata misukosuko ya kimapenzi, ya kikazi au kimaisha kwenye maji ambayo yana mawimbi mawimbi. Ukiota maji machafu, basi hiyo inakuwa ni dalili mbaya kwa muotaji. Jambo lolote unalotaka kufanya basi litakwama kama ikiwa utaota maji machafu. Lakini vile vile katika ndoto ukiota pingamizi, kwa mfano ukuta, unakwenda pahali ukakuta kuna ukuta au kuna mlango au kuna kufuli au kuna dirisha au kuna bonde au kuna mlima au kuna uzio, basi hiyo itakuwa ni dalili ya ugumu wa mambo yako au upinzani katika mambo yako ambayo utakayokumbana nao. Kwa mfano ukiota mlango unafunguka kirahisi, umekwenda pale ukakuta mlango ukasukuma tu mlango, basi mlango ukafunguka kirahisi, basi hiyo ni dalili ya kupata pingamizi dogo sana. Lakini ukiota mlango unafunguka kwa tabu, kwa mikiki mikiki, tegemea kupata pingamizi kali au ugumu mkubwa katika mambo yako. Ndoto zingine zinatafsiriwa kinyume. Ndoto zingine ambazo unaziota basi zinatafsiriwa kinyume. Kwa mfano ukiota unalia, maana yake utacheka na utapata hasara katika jambo lako. Ukiota unalia basi ujue kwamba utacheka, na ukiota unacheka basi unaweza kulia. Ukiota uoga basi utapata ujasiri. Kwa mfano kama ukiwa ni muoga basi unaweza ukapata ujasiri. Na ukiota umekuwa tajiri basi utakuwa maskini. Wengi wenu hapo wanaota, mtu anaota ana mapesa mengi kabisa, ujue kwamba ukiota utajiri basi unaweza ukawa maskini. Ukiota umepoteza kitu maana yake utapata. Umepoteza gari, umepoteza simu, umepoteza chochote kile, basi maana yake kwamba utapata. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kinyume, ndoto zingine zinakuja kinyume. Kwa hiyo maelezo haya ni tafsiri ya jumla ya ndoto zinavyokwenda, lakini maelezo kamili ambayo ya tafsiri hizo tutakupa kadri unavyoendelea kuangalia kipindi hiki, basi tutakupa ili uweze kuelewa. Hapa nimekupa maelezo ya ujumla ili uweze kuelewa kwamba ndoto hii inakuwa ina maana gani. Kuna zile ambazo ukiziota zinakuwa kinyume, kuna nyingine ukiota inakuwa upande ule ule. Ukiota kitu chenye ncha kama vile nimekwambia, utaona dalili yake ni kwamba hiyo ni dalili kwamba ya matatizo au mapingamizi katika mambo yako. Ukiota kitu ambacho kimekaa katika hali ipi, basi inakuwa vile. Lakini haya ni maelezo tu, kwa maana ya kwamba unapotaka kujifunza tafsiri za ndoto, basi lazima ujue kwamba ndoto hii ina maana gani au maelezo haya yanakuwa yako katika hali gani. Ukiweza kujua maelezo hayo hivyo, halafu unaweza ukaunganisha. Kwa mfano ndoto moja inaweza kuwa inamebeba mambo manne au matano. Umeota wewe, umeona kitu chenye ncha kali, unajua hapa kuna matatizo. Halafu uko katika sehemu ya starehe, katika starehe unafurahi, basi unajua kwamba matatizo yale yatakwisha, lakini nitapata furaha. Halafu baada ya pale umeota maji yametulia, unajua kwamba hapa sitopata pingamizi katika mambo yangu ya kikazi. Halafu unaona mambo yanakwenda, yale maji baada ya kutulia tena yakaanza tena, yale maji yakaanza kuchemka, yakatokea tokea mawimbi, unajua kabisa kwamba hapa nitapata pingamizi. Kwa hiyo endelea kuangalia kipindi cha Nyota Zenu ili uweze kupata somo hili la kuweza kujua tafsiri yako na ndoto yako inakwenda katika hali gani.
Na hakika utakuwa umesikia maana tofauti tofauti za ndoto mbalimbali ambazo bingwa huyu leo alikuwa amekuandalia. Umepata faida ya kutosha tu, lakini mimi nakwambiaje, usiondoke. Tukirudi tuna jipya na hakika litakufaidisha vile vile. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Bado niko naye Maalim Hassan Yahya Hussein, anataka kukujuza mengi tu. Langu jina anaitwa Nor Isa Wasleman. Baada ya kutupa maana mbalimbali za ndoto mbalimbali ama tofauti tofauti, bingwa huyu leo anataka kutujuza kuna aina nyingi sana za ndoto, na yeye atakwambia aina gani hizo. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, baada ya kupata maelezo hayo ya ndoto na tafsiri zake kwa ujumla wake, lakini nikwambie tu sasa nakuja katika somo lingine ambazo uelewe ndoto ziko za aina ngapi. Kuna aina 11 za ndoto.
Nikutajia haraka haraka alafu nitakwambia kwa undani maana yake. Aina 11 za ndoto. Ndoto kwanza, kuna zile wanasema ndoto za mchana au wanaita day dreams, ndoto za mchana. Kuna ndoto za uongo, kuna ndoto za kufurahisha au kwa kizungu wanaita lucid dreams. Kuna ndoto za kutisha ambazo zinaitwa nightmares. Alafu kuna ndoto za kurudia rudia ambazo zinarudia rudia zile recurring dreams, na kuna ndoto za kuponya ambazo zinaitwa healing dreams. Kuna ndoto za kitume prophetic dreams, alafu kuna ndoto za dalili signal dreams, alafu kuna ndoto za kikubwa epic dreams, maana zina maana kubwa zile. Halafu kuna ndoto za kuendelea au za muendelezo zinaitwa progressive dreams. Halafu kuna ndoto ambazo za kuota wewe unaota na mwenzako anaota zinaitwa mutual dreams. Hizi ni ndoto aina 11 ambazo binadamu yoyote anakuwa nazo. Lakini tuanze mlolongo wetu, tuanze kujua ndoto hizi zinakuwa katika aina gani. Tuanze na ndoto za mchana ambazo wanaita daydreams. Hizi ndoto za mchana daydreams ni mojawapo ya ndoto ambazo hudharauliwa na kupuuzwa. Watu wanazidharau sana na wanazipuuza katika tafsiri za ndoto kwa sababu zinachukuliwa kama fikra au ni mawazo. Hizi ndoto za mchana ni zile ambazo huwa unaziota ukiwa macho au nusu macho. Kwa mfano, mchana kabisa uko katika hali ya kawaida, basi unaweza ukaota ndoto ya mchana. Umekaa, mtu anazungumza na wewe, lakini wewe unakuwa labda yule mtu humsikilizi. Wengine wanaziita ndoto za alinacha. Amekaa pale na kapo lake, anauza biashara yake, anaanza kufikiria sasa kwamba mimi nikishauza hii biashara nitapata pesa, nikishapata pesa nitanunua gari, nitanunua nyumba, nitaoa mke mzuri au nitaolewa na mume mzuri. Zile zinaitwa ndoto za mchana ambazo unazoota, lakini wewe mwenyewe unakuwa uko macho na hujalala usingizi. Hizo nazo ni ndoto vile vile. Ndoto hizi zina athari yake, kwa sababu athari yake zinaweza kukuletea madhara. Unaweza ukazungumzishwa usijue, au unaweza ukawa unavuka barabara wakati huo unaota ndoto za mchana, basi mambo yakakuvurukia. Na wengi wenu mshaona, kuna wakati mwingine unaweza ukatembea katika mizunguko yako au katika harakati zako, ukamkuta mtu anatembea barabarani anasema peke yake. Ile ni ndoto anaota, maanake anafikiria mambo ambayo yapo katika mawazo yake. Hata ukimsemesha wewe hakusikii, au ukitaka kufanya jambo, lakini yuko mzima, anatembea na anakwenda anazungumza. Fikra zake zinakuwa haziko pale, ziko katika dunia nyingine, ziko katika ulimwengu mwingine, au ziko katika sehemu nyingine kabisa. Anafikiria kesi yake, anafikiria mke wake kamkimbia, anafikiria labda kafukuzwa kazi, anafikiria. Sasa zile nazo ni ndoto, lakini zile tunaziita ndoto za mchana. Zile zinakuwa zina athari yake, kwa sababu athari yake unaweza wewe mwenyewe ukapata madhara, ukatumbukia na shimo, ukavuka barabara, ukagongwa na gari, au ukafanya jambo ambalo jambo lile likakuletea matatizo. Hiyo ni mojawapo ya ndoto zile ambazo ni ndoto za mchana. Ndoto za pili ni ndoto tunaziita za uongo, au wanaita false awakening dreams, ndoto za uongo. Hivi wewe ambaye unaniangalia hivi sasa, umewahi kuona umeamka, umelala usiku, umelala katika kitanda, halafu ukajiona umeamka, unafanya shughuli zako za kawaida za asubuhi, kama vile umeoga, unapiga mswaki, unakunywa chai, alafu unaamka unajikuta ndo mwanzo uko kitandani, lakini ulivyokuwa umelala ukawa unaota kwamba umeamka. Baada ya kuamka ukawa unafanya shughuli zako. Saa nyingine umetoka pale, umeoga, umefanya mambo yako, umeondoka, umekwenda katika mshughuli wako ya kikazi, umekutana na fulani na fulani, alafu ukaja ukashtuka, ala, kumbe niko kitandani. Basi ile inaitwa false dreams, maana ndoto za uongo. Ndoto zile zinakupoteza au zinakudanganya, kwa maana kwamba yale mambo ulikuwa unategemea kwamba utayafanya ni mambo ambayo hukuyafanya. Sasa ndoto hizi huwa hazina madhara yote, ni ndoto tu za kufurahisha au zinakuletea aina fulani ya mambo. Kwa hiyo ndoto hizi wala usizikushitue sana, kwa sababu ni ndoto ambazo hazina faida yote wala hazina maana yoyote. Aina ya tatu, kuna ndoto zinaitwa lucid dreams, ambazo hizi tunasema ndoto za kufurahisha. Ndoto za kufurahisha. Ndoto nyepesi hizi za kufurahisha zinatokea pale unapogundua kwamba unaota kisha unajiamsha kutoka usingizini. Kwa mfano, mtu mwingine unaweza ukakaa ukaota. Unaota kwamba labda umekaa na kiongozi mkubwa sana duniani. Saa ingine umekaa na Papa Baba Mtakatifu, au umekaa na rais, umekaa na kiongozi mkubwa, unafanya biashara kubwa kubwa kabisa. Sasa zile zinakuwa zinafurahisha wewe, hata katika nafsi yako pale ulipolala unajisikia kwamba uko vizuri, unajiona kwamba uko vizuri. Zile zinaitwa lucid dreams, ambazo ndoto hizi unapogundua unaota, mwingine anajiamsha sema ah, hii ndoto tu, lakini kuna mwingine anaona hata anaiendeleza ile ndoto, kwa maana ya kwamba anataka iendelee, aendelee kukaa pale.
Au aendelee kuwa na yule mtu aliyokuwa naye, maanake anaona raha. Kwa hujawahi kukaa na kiongozi mkubwa wa nchi, au hujawahi kukaa na mbunge au na diwani. Sasa unaona kwamba umekaa naye pale mnazungumza, alafu ule diwani au mbunge au rais anakusikiliza wewe, basi sasa wewe unaona da, hapa ndo pa kufanya mambo yangu. Zile zinaitwa ndoto za kufurahisha, zinakufurahisha sana. Hata ukiwa umelala, basi na ile nafsi yako inakuwa inafurahi na mwenyewe unajisikia vizuri sana. Hizo zinaitwa ndoto za kufurahisha. Ni ndoto ambazo zinaweza zikakusaidia katika mambo fulani fulani, kwa sababu kama ulikuwa umekasirika, au zinaweza zikakupa maamuzi, kwa sababu unaweza ukapata mawazo fulani kutoka kwa yule mtu ambaye ulikuwa umekaa naye, na mawazo yale ukiyatumia yanaweza kukusaidia katika mambo yako. Hiyo ni aina ya tatu ya ndoto. Kuna ndoto aina ya nne zinaitwa za kutisha, au wanaita nightmares, ndoto za kutisha. Ndoto za kutisha kwa kawaida huwa zinasumbua sana, hata wewe vile vile zinakusumbua, zinasumbua sana na zinamfanya mtu akiamka anakuwa muoga, anakuwa mchovu. Ndoto hizi za kutisha mara nyingi sana hutokana na matukio mengi ya kutisha. Kwa kitaalamu wanaziita post traumatic stress nightmares. Ndoto kama hizi mara nyingi humtokea mtu kwa kudharau au kukataa kukubali hali fulani ya kimaisha. Ukiwa unadharau au umekataa kukubali hali fulani ya maisha. Na uchunguzi wa kitaalam unaonesha kwamba wale wanaoota ndoto hizi za kutisha wamekuwa na historia ya matatizo labda ya akili, au matatizo ya familia, au matatizo ya mahusiano, au matatizo ya kupitiliza ya madawa ya kulevya, au wamewahi kufikiria kujiua. Ndoto hizi za kutisha ni dalili ya hofu au uoga ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Na ukiwa na matatizo yoyote, ukiona wewe kama hapo ulipo unaota ndoto za kutisha mara kwa mara, basi ujue kwamba kuna matatizo ambayo uliokuwa nayo, na matatizo hayo lazima uyasuluhishe ili uweze kuondokana na hayo mambo. Kwa hiyo hizo ndio ndoto za kutisha ambazo zinaitwa nightmares. Umekaa unaona mtu anakukaba, unaona mtu anakukimbiza au mambo kama hayo. Kwa hiyo hizo ni ndoto za kutisha. Aina ya inayofuata ni ya ndoto za kujirudia rudia, au wanasema recurring dreams. Ndoto hizi za kujirudia rudia zikiwa na tofauti kidogo au vile vile ulivyoota mara ya kwanza, basi ndoto hizi huenda zikawa ni ndoto chanya, lakini mara nyingi huwa ni ndoto za kutisha, zinajirudia rudia, na huenda ikajirudia kwa sababu tatizo lililojitokeza katika ndoto halijatatuliwa hata kidogo. Lile tatizo haujaweza kulitatua. Pale unapotaka kuvumbua tatizo hilo, basi ndoto hizo hujirudia rudia na zitakoma. Kwa mfano, kama ukiwa una matatizo fulani ambayo matatizo hayo baada hujayapatia ufumbuzi, basi ndoto hizi huwa zinarudi mara kwa mara. Lakini ukishapata ufumbuzi wa tatizo fulani, basi ndoto hizi huwa hazijirudii tena na zinakwisha. Kwa hiyo ukiwa unaota ndoto ambayo inarudia leo, inarudia kesho, inarudia kesho kutwa, basi ujue kwamba kuna tatizo ambalo tatizo hilo unatakiwa ulipatie ufumbuzi. Lakini ukishalipatia ufumbuzi tatizo hilo, basi ndoto hizi zinakuwa hazijirudii tena na matatizo yako yanakuwa yanakwisha. Leo tuachie hapa, halafu katika kipindi kijacho tutaendelea kumalizia zile aina zingine za ndoto ambazo ukishaziunganisha zote kwa pamoja, then unaweza ukajua namna gani ya kuweza kutafsiri ndoto zako.
Waswahili wanasema kila lenye mwanzo alikosi mwisho wake, na Nyota Zenu leo inatia nanga, lakini na hakika umepata mengi tu ya kujuzwa leo. Umepata faida ya kutosha. Kwanza kabisa umepewa utabiri wako kwa njia ya vidole, lakini vile vile umepata kujuzwa maana mbalimbali za ndoto. Lakini leo Maalim amegusa nne tu. Wiki ijayo atakupa mwendelezo wa ndoto zingine zilizobaki. Langu jina anaitwa Nor Isa Suleiman, pamoja naye anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa pamoja tunasema alamsik.